Jamani.
Bila samahani. Nataka kutumwagia maji. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Samahani anko.
Sasa hivi yule dada katuchukuliaje? Yaani watu wote wanaoishi kwenye hizi nyumba kama watu kosekose sisi. Toka asubuhi anadeki anadeki tu. Ina maana alikuwa anatusubiri sisi tupite ndo atumwagie maji, si ndio? Aya, maji angetupata ingekuwaje? Nisikilize sasa. Mimi naenda pale naonekana afu mshamba. Wewe anakimbia ndani au si?
Anko, nisikilize mimi. Nisikilize mimi ndugu yako. Tuondoke nyumbani. Yule mwanamke mstaarabu, siku nyingine utakuja kutana na wanaume, wamama wakali huko utakuja kudundwa.
Ah, nani akudunda? Mimi ni dundwa.
Sasa wewe nani usipige?
Sasa hili siwezi kulifumbia macho, maana yake tukiwaacha hivi watakuja kufanyia vizazi na vizazi vijavyo. Sasa ngoja nikakomeshe hii tabia.
Anko.
We dada. We dada. Njoo mara moja huko. Hivi we dada we, hii tabia chafu uliyotufanyia hapa hivi ulishawishiwa au umefanya mwenyewe kwa akili zako? Marko, usishangae. Mimi pale nilikuwa nakuangalia tu kwa macho. Nilikuwa nakusikiliza, naona hivi hivi dada nachokiongea na akili timamu au ana matope. Yaani wewe utoke eti asubuhi umeshindwa kudeki. Saa 3 ndo nakuja kumwaga maji nje kwa sababu unajua kabisa sisi tunapita. Sasa hii tabia nataka kuanzia leo ive. Manake tukikuacha utazoea. Nataka iwe fundisho kwa wengine wajao na watakao kuja vizazi na vizazi.
Lakini anko, mimi si nilishaomba samahani.
Kelele! Eti lakini anko Chauro, samahani unaona inatosha. Hivi wewe mtu akikuuia mtoto akakwambia samahani unaona inatosha wewe? Samahani hivi nyinyi samahani nyinyi mnaichukuliaje? Samahani ilikuwa zamani, sasa hivi samahani ni kawaida tu. Samahani kidogo mambo ya mahusiano huko sawa. Halafu wewe tunakuja unaniambia yaani ufanye mkosa mkubwa kama huu. Ingekuwa mambo serikalini wewe unafungwa kabisa wewe. Alafu sasa ni samahani unaona kabisa samahani. Mimi nikuelewe eti. Hivi vuta picha ungekuwa nimwagia maji uliyotaka kumwaga. Kwa hiyo kwenye kikao nachoenda ningeenda nimeroa tepe tepe nguo zote hizi. Ningeonekanaje mimi? Si ningeonekana mtu ambaye sina umakini wowote napotembea. Yaani ulichokifanya umevunja sheria ya mwaka 72. Kwamba ukivuka barabara uangalie kushoto, angalie na kulia. Vivyo hivyo hata kwenye kumwaga maji anatakiwa angalia kushoto, angalie na kulia. Wewe umeangalia kulia wewe?
Hapana.
Uliangalia kushoto?
Hapana.
Na kutokujua kwako sheria hakukufanyi wewe uonekane eti hauna hatia. Hatia unayo na ni kosa kubwa mno. Haya, tunafanyaje?
Kaka yangu, mimi naomba tu yaishe. Yameshaisha. Si mradi sijakumwagia maji na nimekuomba samahani, yaishe.
Watu tumepigana vita ya maji maji. Leo hii unataka kunimwagia maji. Hivi uko sawa kweli? Kwenye hicho kichwa chako kuna akili timamu kweli? Hebu angalia namna ya kufanya. Usinilegezee macho mimi wewe. Angalia tu mwenyewe unafanya. Kwa unaishi bila bajeti wewe yote.
Vipi? Kuna tatizo gani?
Sema wewe nini? Sema makosa uliyoyafanya. Sema upuuzi uliotaka kufanya. Yaani kwa alichokifanya, nisikilize ndugu yangu. Hao wanawake kila siku mnaambiwa ishini nao kwa akili, mnakuwa majeuri. Ni nani yako?
Hebu mzee, ongea shida nini?
Hebu ngoja kwa sasa nitaongea sijajua. Wewe huyu ni nani yako?
Wewe sema shida nini?
Shida ni yani nauliza na wewe unauliza. Eh bwana, kama ya kwanza hayakuhusu.
Nisikilize.
Naomba karari ulikumera. Wewe usininyoshe kidole. Wewe. Wewe unaona ulichokifanya? Naomba nisikilize kwa makini. Nimejizuia, nimeshindwa kukusamehe bila faini yoyote. Alafu wewe kuna rasta aliwahi kujikanyaga nikamnyoa kipara. Sasa wewe kipara sijui nitakufanya nini. Yaani nimeona ulivyokuja unaniangalia tu, unanichukulia poa. Unaniangalia tu hivi na hivi na nini. Sije baadaye ukatafuta kutafuta misaada ya watu wakusaidie. Mimi sinaga huruma na mtu, bado niko na wewe. Hivi akili yako inafanya kazi kweli? Mwambie mume wako akudhamini.
Hamna bajeti nyewe ya hela yoyote, mimi niondoke.
Bajeti ya nini?
Yaani wewe ungejua alichokifanya huyu mke wako. Sijui ni mke wako, sijui ni dada yako hivi.
Yaani nyinyi mnanichanganya. Embu ulichofanya ni kipi haswa mpaka huyu jamaa anakuja analalamika, anaongea maneno shiti, alafu tupo kwetu anatuongelea ujinga. We kitu gani haswa ulichomfanya huyu jamaa?
Sikiliza, naomba tuongee kitu kimoja. Ujue sisi ni wanaume, mimi na wewe. Sisi wote ni wanaume. Na wanaume ua letu ni moja.
Naelewa.
Kitu kinapotaka kuharibika huwa tunajitahidi tukiweke sawa kwa nguvu moja.
Ndio maana nikatoka ndani nikaja hapa kwa ajili tuweke sawa.
Sawa. Yaani kwa alicho huyu ni nani yako?
Huyu mimi mke wangu.
Ni mke wako? Ah, si pole sana. Yaani kwa alichokifanya ingekuwa ni wewe ushampa talaka tatu na ashaondoka kwao moja kwa moja na vitu, na asingedai hata kugawana kitu chochote hapa ndani. Hawa wanawake bwana.
Wewe mke wangu ana shida gani? Hii ndoa ina wiki ya pili. Umekuja ushaanza kugombana na majirani sasa hivi. Hizi habari mimi sitaki. Kwa tabia hii tutashindwana. Sijui umenielewa?
Ah, kumbe ndo kwanza. Ndo kwanza na wiki mbili. Alafu na matukio mabaya.
Umemfanya nini kaka watu?
Yaani mume wangu ungejua hilo kosa lenyewe hata
Ndio sema umemfanya nini?
Tamka, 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 ulizamiria kitu gani? Tamka, mimi ngoja nigeuke. Labda nanionea aibu kuongea.
Yaani hao walikuwa wanapita hapa, mimi nikataka kuwamwagia maji.
Walikuwa wanafanyaje? Umeona? Sisi tulikuwa
Walikuwa wanapita.
Kwa hiyo wewe mke wangu unashindwa kuangalia huku kushoto na kulia ili mradi watu wanapopita umwage maji, mpaka watu wanakuja unawamwagia maji kweli.
tunapita.
Sijawamwagia, nilitaka kuwamwagia.
Ulikuwa unataka ama umewamwagia?
Nilikuwa nataka kuwamwagia ila sijawamwagia.
Kakumwagia maji hajakumwagia? Yaani isitoshe mke wangu huyu ana akili timamu. Hawezi kutoka huko akaja hapa akakusingizia wewe, never.
Wewe mwambie. Anaona kama sisi wetu bora wewe bwana, mimi nilikuwa nakuona kipara kwamba akili zinaweza zikawa hamna. Kumbe na akili zako timamu, very good.
Kuwa na heshima.
Sasa naomba yaishie tu hapa hapa, umesikia? Naomba yaishie hapa hapa, mnipe tu faini yoyote mimi niondoke. Dogo nakuja, nisubiri nakuja hapa.
Mume wangu, lakini mimi sijamwagia maji, nilitaka kumwagia. Si maji yale pale unaona nimeyamwaga tu chini.
Hebu kaka, maji amekumwagia muda gani? Au amemwaga muda gani hayo maji?
Ema, mbona wewe unaanza kuongea kama mtu ambaye ana upungufu?
Yaani ndo tuelewane hayo maji.
Tuelewane, tuelewane mimi na wewe. Naomba ukalale.
Yaani maji kamwaga muda gani?
Kesi umeifuta iache, ondoka.
Nataka kujua.
Unataka kujua?
Hayo maji umemwagia jana.
Yaani sasa hivi nimetaka kumwagia maji nikawa sijawamwagia, nikasimama wakapita, nikawaomba samahani ndo nikamwaga kule chini. Si alikuwa na yule pale mtoto jamani, muulize.
We dogo. Amemwagia maji huyu?
Hapana, hajatumagia.
Wewe Sere snitch, Sere snitch unaungana na kipara eti? Au sio? Uko upande wangu, uko upande wangu mimi, mjinga mkubwa. Yaani mimi unanikataa ndugu yako, si ndo maana yake? Unauliza baadaye waongea namna gani hivi nikichukua hela sikupi hata shilingi 10.
Kwa hiyo unataka hela, si ndio?
Sitaki hela, na nataka hela. Mimi toeni faini. Hela mimi kwani naweka mfukoni?
Sawa, njoo ndani uchukue faini.
Yaani mimi uniitie ndani. Nenda kalete hela mimi niko hapa. Kalete 10,000 tu. Mimi sina tamaa.
Sawa, nakuletea.
Sawa.
Yaani kaka una roho mbaya wewe.
Wewe mimi na roho mbaya, ni sheria tu za kazini kwetu. Ngoja mkuu. Ngoja mkuu.
Hii ndiyo Hulwa. Jamaatu Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo. Kwa mujibu wa Dr. Abubasir Muhammad Asaid, mjumuiko huo wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, kurekebisha mfumo wa period, bawasili sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito, PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na alostrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi.
Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Zanzibar tunapatikana barabara ya Bububu, Mtoni Kituo. Wasiliana nasi kwa simu namba 0656332829 au 0769411059 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa kupitia DHL. Nyote mnakaribishwa.